Alikuwa anaweza kuonyeka na kumbuka yule atakayekumbuka. Isitoshe, wajaakumun nadhir, na alikujeni mwonyaji. Mwonyaji ima ni mtume wa Mungu au mwonyaji ni alama maalumu katika mwili wako. Mara nyingine ni nywele zimebadilika rangi, mara nyingine nguvu ya miguu unaweza kuona inapotea potea, mara nyingine unaanza kusikia vizuri, mara nyingine mpaka nguvu za kuzalia hauza tena, unanyang'anywa, unabaki hivi hivi tu, huwezi tena. Basi yule alikuwa ni mwonyaji yule, unaambiwa kwamba sasa hivi au halafu wewe utakuwa ni mtu mwingine kabisa, utaelekea kwenye safari iliyokuwa kubwa zaidi, safari isiyojulikana mwisho wake, safari ima itakuwa na faida tupu au itakuwa na hasara tupu. Haya maneno ya Mtume haya kwa hakika makubwa mno kuyazingatia, na kila atakayechukua maneno haya akayafanya kuwa ni mwenge wa kuendea kwenye kiza au kurunzi, tochi maalum ya kumulikia mbele, basi.